إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والتقى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu Uislamu, kwa idhini ya Allah jalla jalaluhu, tawfiki yake inshallah, leo tunaanza msururu wa durusi au mihadhara ambayo kwamba tutakuwa tukisimamishwa kwenye msikiti huu inshallah ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kikao hiki cha mwanzo ni mkadima wa mwanzo, ni kielelezo cha mwanzo, lakini asili inshallah tumepanga kwenye msikiti huu kule kutakuwa na durusi mukhtalifa. Kwanza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya mambo ya Ramadhani, kisha pia inshallah durusi ambazo zitaendelea baada ya Ramadhani, ambayo sehemu yetu kama hii huwa ni muhali mambo hayo kupatikana, lakini tumekusudia tuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Ni aibu Uislamu kwenye miji ya Kiislamu, ukiangalia mambo ya dunia yanaendelea, mambo ya dunia yanashamiri, mambo ya dunia yana takadum. Yaani ukitoka mahala baada ya miezi miwili ukija utakuta kuna mambo fulani yanaendelea, kama kijiduka, kama kijihoteli kimeendelea. Lakini ni aibu kubwa kwenye miji ya Kiislamu, lakini zile harakati za Kiislamu hakuna. La kusikitisha, pengine kama Uislamu wao wapo, lakini pia hili hawashtuki nalo, yaani kwamba mtu hakereki, haoni mboa ama haoni wivu akienda kwenye sehemu za wenzake, anapata basi msikiti japo wiki moja kuwa kuna durusi, japo wiki moja, waona watu wanakumbushwa kala Allahu kala Rasulu kala sahaba. Sasa kinachokushangaza utakushangaa watu hawa ambao wako kwenye aina hiyo na mtindo huo, lakini wanaswali na mambo ya dini watakuwa nayo vizuri. Sasa basi, kwa idhini ya Allah jalla jalaluhu, tumeanza inshallah mkao huu na kikao hiki, jalsa hii kuwa ni ya mwanzo, lakini malengo yetu inshallah ni kuendelea ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Pengine kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni nasaihi au mihadhara kwamba kukumbushana, kuelekezana, lakini Ramadhani itakapoisha inshallah kutakuwa na durusi kama hizo, pia na baadhi ya durusi za vitabu kwamba tuna kitabu hiki, tuna kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki, na baadhi ya wakati pia pengine tukasikizana baadhi ya masaili fulani, tukawa watu wanakusikizana Uislamu, na tunapoambizana kusikizana hatukusudii kwamba pengine anayekusikiza huo ni mwalimu ama amekuzidi kielimu, la. Hata Mtume Muhammad mwajua nyinyi alikuwa akisikizwa mara nyingi na baadhi ya masahaba wake. Baadhi yeye alikuwa mara nyingine akipenda kusikiza maneno ya masahaba zake, mara nyingine pia yeye akisoma masahaba zake akimsikiliza. Kwa hii ni kanuni ya dini kwamba Waislamu wao kwa wao ni ndugu. Kwa tutakuwa inshallah biidhnillah kwenye mkao huu tunaomba Mwenyezi Mungu tuwafikie. Hiyo ni mwanzo mzuri. Kwenye jalsa ya leo tutakachokiongea leo inshallah biidhnillah, tutakumbushana juu ya umuhimu wa vikao kama hivi. Kwanza, mara nyingi tunaweza kuwa sisi tunaona mambo yanafanyika yanatendeka, tukayaona si muhimu, pengine wala si bora. Lengo letu kubwa kwenye vikao vitakavyoendelea inshallah, tumekusudia kukumbushana kwanza umuhimu Wa sehemu kama hizi, mtu kudiriki kukaa, kuvumilia, kujikaza ndani ya dakika zake 30 au jisaa au zaidi ya hizo, lakini akiwa amekaa kwenye kikao cha mawaidha. Kanuni yetu ya dini sisi, kwanza, Mola wetu Allah Jalla Jalaluhu alitutaka sisi Waislamu popote tutakapokuwa, kama nilivyosema, tutakapokuwa tuwe na shughuli zetu, tuwe na mambo yetu, lakini tusikose vikao vya kukumbushana. Ina maana laiti kama kutapatikaniwa kwenye Waislamu maeneo yao wanaokaa, sehemu wanazoishi, lakini hawakumbushani, hakuna hata kikao watu wakuwa mara nyingine wanakumbusha wenzao, watu hawa wako kwenye hasara, bali wako kwenye mukhalafa wa Allah Jalla Jalaluhu. Allah tuambie ndani ya Qur'ani aya nambari 104 Sura Al-Imran, sema Allah Jalla Jalaluhu, waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Asema Allah Jalla Jalaluhu, waltakum minkum, kupatikaniwe katika nyinyi Waislamu, maeneo yenu mnaishi, sehemu zenu mnazokaa, miji yenu mliyopanga kuishi, kusikosekaniwe ndani ya miji ya Kiislamu kipote, umma kipote. Allah asema kipote hiki iwe kazi yao, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, iwe kazi yao kikundi hiki special kuamrishana mambo mema na kukatazana, kukanyana mambo mabaya. Ina maana Waislamu wanapokaa mahala, iwe itakavyokuwa, kuna mema atakaoambizana mema hayo, pengine itakuwa mema hayo wengine wanajua, wengine hawayajui, au waliyajua lakini wamesahau, wameyajua lakini wengi hawayafanyii kazi. Kule ukipata mwenzako akikukumbusha, akikwambia, na wewe ndio wapata kuyafanyia kazi. Au wakawa Waislamu wanaishi sehemu, lakini kuna baadhi ya mambo ya munkarati, baadhi ya mambo mabaya, wengine wakaona kama mazuri. Sasa watakapoambiana watazidi kupeana ufahamu na kujua kama mambo hayo ni mabaya, hayafai. Sasa Allah Jalla Jalaluhu asema waltakum minkum umma, kupatikaniwe katika nyinyi Waislamu umma, kikundi, watu. Watu hawa kazi yao Allah asema si kwamba ni biashara, si kwamba nini, special ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna billah. Kwa hiyo Allah asema waltakum minkum umma, kupatikaniwe kwa nyinyi kikundi ambacho kazi yake kinaamrisha mambo mema na kinakataza mambo mabaya. Allah sema na watu hao ndio waliofaulu, wa ulaika humul muflihun. Asema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim, wala msije mkawa kama wale waliofarikiana wakaifariki haki kama hii. Miongoni mwa mambo yanayoamrishana haki kupatikaniwa katika Waislamu kikundi cha kuamrishana mambo mema. Sasa kutakapopatikaniwa kikundi lakini hakina makusudio, mara nyingine hakina utaratibu wa kuamrishana mema, hawa wanakuwa wameifariki haki, wameacha miongoni mwa amri za haki. Sasa Allah sema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, msije mkawa kama wale waliofariki haki na wao wenyewe wakatofautiana baada ya kujiliwa na mwongozo maalumu. Allah sema na watu hao wana adhabu kali sana. Aya hii ni miongoni mwa aya ambazo kwamba zinaonyesha wajibu wa Waislamu popote watakapokuwa wawe wana kikundi chao. Kwa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu inayotakiwa Waislamu, si Waislamu huwa kuna kasoro kwenye hili kwamba tunaweza kaa mahala miaka 10 au zaidi au chini ya hiyo, lakini hatuanzi mambo haya harakati za kutoa baadhi ya watu kuwafanya hawa wawe ni wenye kuambia wenzao. Waislamu au wanadamu wanaweza kaa mahala ukaona kachaguana wao wenyewe, kwa kuna mzee wa mtaa, mzee wa nyumba kumi, au pia mara nyingine wakachukua baadhi ya watu wakawafanya kama walinzi wa ule mji, wakachukua baadhi ya watu wakawafanya kama wao wanasimamia majukumu fulani yao ya kidunia. Lakini ni ngumu kuona wamekaa Waislamu wakachaguana baadhi ya watu kwamba wewe na wewe na wewe nyinyi mna ujuzi, hebu muwe mara nyingine mtukumbusha, wewe mwambie wenzenu mambo mema, wakawa wale nao wanapitia wenzao na kuambia mambo mema. Hii ni amri ya Mola wetu. Kwa Waislamu, miongoni mwa faida kubwa tunapata kwenye aya hii ni kwamba hii ni jukumu walitikwa nalo Waislamu. Kwa Waislamu kutakiwa kuwa kuna kikundi kinachoamrisha mambo mema na kukataza mambo mabaya. Ukisonga mbele kwenye sura hiyo ya Imran, Hii ni aya nambari 104. Ukienda aya nambari 110, Allah asema sasa, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairun lahum minhumul mu'minuna aktharuhumul fasiqun. Allah sema sasa, Allah awaelekeza baada ya kuambia kutoa amri kwamba kupatikaniwe katika nyinyi kikundi. Kwa nini? Asema kwa sababu nyinyi ni umma bora, nyinyi ni umma bora, na ule ubora wenu kilichowafanya muwe bora ni kule kuwa na tabia za kuamrishana matendo mema. Kwa hiyo tabia za ummati Muhammad, ummati Muhammad ni katika umma bora. Allah sema ni umma bora uliochaguliwa, uliovuliwa kwenye nyumati zilizotangulia. Sasa ummati Muhammad sifa zao au sifa za umma bora, Allah sema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Ubora wenu nini? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kule kuwa tu na tabia za kuamrisha matendo mema, kuamrishana matendo mema na kukatazana matendo mabaya. Kumbe huu ni ubora, ni miongoni mwa sifa za umma bora. Sasa ummati Muhammad kwa maana kama sifa hii hawana, wamejitoa kwenye ubora wao, na hili sio la maajabu. Kwa sababu gani? Asili Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, huteua baadhi ya viumbe na baadhi ya sehemu na baadhi ya zama, akazikweza nyingine akazishukisha. Sasa mara nyingi yule mtu atakapopewa sifa na kukwezwa na Mwenyezi Mungu, akisalia kwenye yale maadili yake, basi huzidi kutukuka na kuwa mzuri. Lakini atakapopewa sifa njema na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amteue mtu na ampatie baadhi ya sifa nzuri, alafu zile sifa nzuri asiwe nazo yeye, basi Mwenyezi Mungu mtu yule humbwaga kwa chini ya waliokuwa chini, kama unavyoona Allah alimuumba mwanadamu kwamba mwanadamu ni kiumbe bora, maumbile yake yako tofauti na viumbe wengine. Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi sana, na kuna baadhi ya viumbe ni wakubwa, wazito, wanono, pengine pia wengine ni wakali. Hapa tulipokaa sisi, pengine kuna baadhi ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vikitokezea tutakimbiana hapa. Hapo ulipokaa mara simba aingie, au umeona ndovu anaingia, au umeona joka kubwa anaingia, tutakimbiana hapa. Pamoja kwamba ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu ni kiumbe bora zaidi, alikirimiwa na Allah Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu akamkirimu. Pamoja kwamba kuna viumbe vyake bora aliviumba, lakini hakuvipatia takrimu kama mwanadamu. Akamkirimu mwanadamu huyo, akampatia baadhi ya sifa vile viumbe wengine hawana. Angalia takrimu mwanadamu Mwenyezi Mungu alimpatia, kumwangalia mwili wake mdogo mdogo, lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyomjalia, akampatia akili ya kumfanya anaishi mara popote. Mwanadamu aweza kutengeneza hewa ya kuishi nayo popote. Ndovu hawezi kuishi ndani ya maji na hana ujuzi huo. Pamoja na ukubwa wake, lakini ndovu hawezi kutengeneza vyombo akiishi navyo ndani ya maji. Huko kwenye maji kuna nyangumi, kuna papa, lakini papa pamoja na ukubwa wake hana akili ya kuishi duniani. Hawezi kutengeneza vyombo ama vitu vikampatia hewa akaishi duniani, hawezi. Akitoka ndani ya maji akija duniani, pengine masaa mawili matatu aweza kupata kuondoka dunia, akaifariki dunia. Lakini mwanadamu la maajabu aweza kutoka hapa duniani akaishi kwenye maji miaka na mikaka. Huko ndani ya maji hivi tunavyoongea, kuna baadhi ya wanadamu wanaishi huko, wana mahema yao huko, majumba yao huko, na wanacheza na hawa hawa manyangumi. Ukamwona amejitia kwenye kitu, kwenye jinyumba, akamshika samaki akamkata, kwa anacheza naye, amchezesha nyangumi na samaki huyo, na hadhuriki. Mwanadamu huyu huyu aweza kutoka kwenda kwenye mbingu ya dunia akaishi hewa ya huko kwa tofauti na hii, lakini ajua ataenda huko na vyombo gani na hewa gani, na akakae ndani ya mtu mmoja siku tatu nne kwenye hewa hiyo na aishi kisha rudi duniani. Allah amemkirimu. Sasa mwanadamu hii takrima aliyopewa na Allah jalla jalaluhu, akisalia kwenye takrima hii kwa kuiheshimu na kuitukuza na kuienzi na kumwabudu zaidi Mola wake na kumshukuru, Mwenyezi Mungu huzidi kumpatia utukufu na akazidi kutisha. Lakini ule utukufu Mwenyezi Mungu aliyompatia mwanadamu akiuacha, ndio anarudi chini waliokuwa chini. Asema Allah, laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, kwa kweli kabisa nilimuumba mwanadamu na umbile zuri sana, umbile zuri la maajabu, la kuweza kufikiria, la kuweza kupanga. Ukamwona mwanadamu anaenda kumchukua ndovu, mtoto wa ndovu mdogo, akaja naye akaishi naye, akamfunza mafunzo na maneno mpaka kawa yule ndovu aende na maneno yake, amuita kaja, amtuma wenda. Ukamwona ankaa mwanadamu ama ametoka uwanjani na ndovu, ndovu mkubwa, lakini amchezesha akrobati. Ndovu asimama na mguu mmoja, asimama na mkono mmoja, aruka huko kwa mbinu mwanadamu aliyekuwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lakini kusikitisha, mwanadamu huyu aliyepata takrima hii amejirudisha chini aliyokuwa chini. Chini aliyokuwa chini vipi?
Amerudi chini. Sasa mwanadamu takrima aliyopewa nayo ya Allah jalla na Allah jalla jalaluhu, ile akili aliyopewa akiacha kuitumia kwa njia za kisawasawa, anakuwa sasa chini ya waliokuwa chini, na akiitumia vizuri anakuwa bora zaidi ya viumbe bora, zaidi ya viumbe kama vile majini. Mwanadamu alipokuwa na Mwenyezi Mungu, alipopewa utakrima huu na ukarimu huu na Allah jalla jalaluhu, hata malaika walimwonea wivu, wakamwambia Mwenyezi Mungu katika sura Al-Isra, qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyama la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Amwambia Mwenyezi Mungu, majini anamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, bwana huyu ni mkirimu zaidi juu yetu, uliyemkirimu zaidi ya sisi. Majini wenyewe wanakubali kwamba mwanadamu alikirimiwa. Wanamwambia Mwenyezi Mungu kwa maneno yao sasa, qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyama la ahtanikanna dhurriyyatahu. Wao wanakubali kwamba mwanadamu amekirimiwa, wamuona Mwenyezi Mungu huyu ni mkirimu zaidi yetu, na kama utatuacha naye mpaka siku ya Kiyama huyu tutakisomoa kizazi chake, watoto wake hatutakubali, tutawashika koo. Kwa hiyo jini akashikwa na wivu kutoka siku hiyo mpaka sasa, na ndio maana anawapoteza kweli, anatupoteza kweli kwa kila aina. Sasa angalia, mwanadamu alipokuwa amekirimiwa, ilikuwa baada ya kuwa yeye yuko juu, alikuwa yeye ndiye watumia hawa majini, awe juu ya majini na wakontroli kama ilivyokuwa Sulemani. Lakini leo mwanadamu ndiye akontroliwa na jini, aenda kwa jini, aenda taka mambo, wengine washirikina kazi mbovu kabisa, aenda kwa jini, aenda taka mambo, apewa masharti ya jini, ambaye kwa kujulia msahafu au kwa ukanyage au kwa ufanyeje, ili apate utukufu. Aje aukanyaga msahafu mtu asema kama nilivyokanyaga msahafu huu, kila mmoja uko chini yangu, anakuwa na sauti ya maajabu ya juu, wamuona akisema watu wote, nataka mimi iwe ndimi kusema, lakini ndimi kusema ndio itafuta kwa majini. Sasa arudishwa chini, aje ukanyaga msahafu ama kuogelea ili awe juu. Tuelewana? Ama yeye anaenda kwa majini, heki ataka ulinzi wa majini achukua majini, lakini yeye ndiye anakuja anakuwa hatari. Sio wewe chukua majini, ukijua chukua majini sio wewe kulinde. Wao ukitembea wanakuzunguka, lakini yeye achukua jini hajamweka wako, lakini baada ya kwako ile wewe ndio wamlinda. Pale kwenye fingu mara kwa mara waenda, sio peleka vitu, wamwaga maji, na ukiona watu usifanye hivyo, hapa sasa ndio walilinda ile fingu. Wao wameleta likulinda, ndio walilinda. Yeye ile masharti wewe ndio wayalinda. Wapate usifanye hivi, usifanye. Wewe ndio unalilinda baada ya kwanza kulinda. Sasa unakuwa chini, unakuwa chini. So ile takrima alikupa Allah hukuitumia wewe ni akili. Mwanadamu alipata kuitumia akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa kama angetumia akili hiyo angeinuka. Allah sema walau shi'na la rafa'nahu biha watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Asema kwenye sura Al-A'raf, wasomee Muhammad habari za watu tuliopatia hoja zetu, dalili zetu. Mwanadamu alipewa hoja na Mwenyezi Mungu dalili kwamba ni mtu mtukufu. Allah sema fansalakha minha, akajitoa kabisa kwenye zile njia za kuwa zinamfanya mtukufu. Mungu asema fansalakha minha wa atba'ahu shaytan, akamfuata Iblis, fakana min al-ghawin, akawa miongoni mwa waliorudi chini waliopotea. Allah asema walau shi'na, mwanadamu tulivyokuwa tumemwandaa na maumbile yako tuliyomuumba na takrima tuliyompatia, angelisalia pale pale, la rafa'nahu biha, tungelimuinua, angelikuwa juu ya walikuwa juu Allah. Lakini Mungu asema walakinahu akhlada ila al-ardh, yeye mwenyewe alijiregesha chini, alikuwa chini. Allah asema fa mathaluhu kamathali al-kalb, mfano watu kama hawa kama vile mbwa, kama vile jibwa. Jibwa ukilipiga latoa ulimi, ukiliwacha latoa ulimi. Jibwa lina desturi, utaliona itakuwa limekaa latoa ulimi. Sasa ukilipiga latoa ulimi. Allah asema haeleweki. Sasa mwanadamu haeleweki. Na kweli kwa mwanadamu desturi yake amerudi chini, alikuwa chini. Angalia watu wa chini kabisa ni wanyama. Na Mwenyezi Mungu alitaka mwanadamu asijifananishe na mnyama, kwa sababu mnyama akili yake haimfahamishi zuri wala baya. Mama yake zimwendea, ndugu yake zimwendea, lakini pamoja, angalia maajabu, mnyama pamoja na akili hii hajielewi, hajijui, mpaka achungwe, aongozwe, hajui kitu cha mtu, maiti ya mtu, lakini ile nidhamu yake aliyokuwa nayo na Mwenyezi Mungu mpaka sasa iko pale pale. Mnyama nidhamu yake ni ya kwenda kula na kufanya nini na kuja kulala nyumbani na kuchinjwa, na hajaepuka nidhamu hiyo. Ulimwengu mwanambuzi siku moja kuta sigara, jibeberu kubwa la sigara, hajawacha nidhamu yake ile ile ya kuchinjwa, kwenda kula na kulala, lakini mwanadamu ameacha nidhamu yake, amekeuka nidhamu yake. Mwanadamu leo amerudi nidhamu ya wanyama ya kuwa anakula kama mnyama. Allah asema yaakuluna kama taakulu al-an'am, Sura Muhammad. Wanadamu leo wanakula kama wanavyokula wanyama, fannaru mathwa lahum, motoni ndio makazi yao.
Mwanadamu leo wala nyasi kama mnyama, wallah, vile vile wao wana mnyama wale wanachunga wanajua kama nyasi changa changa zile au mti wanaopenda wanyama, umempeleka kwenye mti anaopenda kama mbuzi, wamuona vile anavyojaza huko na huko, anavutia majani huko na huko, maana tafuna. Ndio mwanadamu leo, angalia mwanadamu anavyomeza vile vile mnyama ametia. Allah asema sasa yakuluna, sio mimi mwanaume. Allah asema wanakula kama wanavyokula wanyama. Kwa hiyo mwanadamu amerudi chini ya wanyama. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anavyosema, asema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Angalia maneno haya, hakika nimeuandaa moto, nimeuandaa moto wengi majini na watu ndio watakaoingia. Ule moto umetengenezwa majini na watu wanaume, majini na watu ndio watu wamewekewa amri za Allah na wamewekewa ahkamu za Allah. Kwa atakayekwenda na amri hizo ndio ataokoka, atakayekwenda kinyume motoni. Sasa Allah asema nimeuandaa moto wengi majini na watu wataingia. Wakinaonani lakini majini asema lahum qulubu la yafqahuna biha, wanadamu wenye nyoyo lakini hazizinduki, hata akiambiwa hawabadiliki. Aya anasema sawa, wanakula kama wanavyokula wanyama, lakini hazizinduki. Asubiri jioni afungue kwa wengine, Mwenyezi Mungu akihifadhi, akifungua wengine kwanza ile maji hayataki yeye, utamwona afungua pale pale kwenye kibanda cha migokaa cha Wameru, uko pale pale, asubiri adhana. Wenzako asubiri adhana misikitini, anashika glasi ya juisi au dafu au tende, shekhe washangaa, anashika kibagaza cha migokaa pale pale kwenye kibanda cha Meru, Allahu Akbar, tayari majani shekhe, yaani Allahu Akbar ya vibanda kwa takata mayai ile watia, yaani washangaa shekhe, yaani asubiria pia adhana kwenye kibanda vya Wameru vya migokaa. Sasa Allah akasema nimeumba moto, nimeutengeneza moto kwa wengi wa majini na watu watakaoingia. Wale majini na watu ambao kwamba lahum qulubu la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini hazizinduki. La yafqahuna biha, hazizinduki, hata zikiambiwa hazigeuki. Utakapoona una moyo ambao kwamba hauzinduki, hasa umeambiwa Mungu anasema, Mtume anasema, na unawatajia na dalili na huyawachi, jua tayari ni alama mbaya. Allah sema lahum qulubu la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawaoni haki. Wa lahum adhanun la yasmauna biha, na wamepewa masikizi lakini hawayasikii haki. Allah semaje? Ulaika kal an'am, hao watakuwa wametushikisha daraja ya mbuzi. Mbuzi ndio moyo wake hauzinduki, macho yake hayaoni kitu cha mtu, akifika hili ni hindi la mtu ndio analitaka. Umeandika mahindi yako kwanza ndio anayataka, atayala sana, haoni na ana masikio asikii hata fa. Allah sema ulaika kal an'am, hao kama wanyama. Lakini angalia Mwenyezi Mungu daraja aliyoweka wanyama pia akawatoa hapo, akasema bali hum adhallu, bali wanadamu walio hivyo wamepotea zaidi ya wanyama. Unajua kwa nini? Sababu mnyama tokea aumbwe na Mwenyezi Mungu awekwe kwenye msingi wake, kwenye standard yake, hajashuka, yuko pale pale. Aliambiwa wewe kazi yako kuchinjwa, utafugwa na hawa wanadamu, upelekwa machungani, urudi, utakula vitu vya watu, mara nyingine ukiachiwa utakuwa hujielewi, lakini kazi yako kuchinjwa. Hakuna mnyama aliyekataa kuchinja akawa akachinjwa akakimbia, kwa sababu wako pia hawajabadilika. Kwa hiyo pamoja kwamba hawana akili, lakini wamebakia kwenye standard yao. Wanadamu wenye akili washuka chini ya wanyama. Allah sema ulaika kal an'am bal hum adallu, bali wameshuka zaidi ya wanyama. Kwa nini nilikokaa? Na kule Mwenyezi Mungu alipomkirimu mwanadamu, unajua kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alipomkirimu mwanadamu, ile aya tuliyoianza, Allah anasema walaqad karramna bani adam, sura Isra, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri, hakika nimemkirimu mwanadamu nikampatia akili, kupitia takrima ya akili akawa na uwezo wa kuwa aweza kuishi baharini, aweza kuishi bara. Warazaknahum min tayyibati, na kupitia na uwezo na akili nimempatia takrima, nikamruzuku vyakula vizuri vya halali vitupu, vyakula vya halali vizuri vitupu. Sawa, warazaknahum min tayyibati wafadalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na nikamfadhilisha nikamboresha juu ya viumbe wengi nilivyoumba. Mwenyezi Mungu mwenyewe anathibitisha, asema niumba viumbe wengi, lakini mwanadamu nilimboresha juu ya viumbe wengi. Kuna simba akinguruma, sema tukimbiana sisi, lakini simba pamoja na hayo, simba itatafutwa na mwanadamu. Mwanadamu atatengeneza mishale yake akaitia sumu. Mwanadamu mdogo na akamtafuta simba akamchoma mshale mmoja, ule mshale ukamuua. Yaani ana njia mbinu za kuua hawa wanyama wakubwa. Allah amempatia takrima ya akili. Sasa Allah asema, angalia takrima aliyompatia, akamfanya kwenye takrima hiyo, akamruzuku vyakula vizuri, vyakula vya halali vizuri vitupu. Asili ya mwanadamu alitakiwa hali vyakula vya halali, akili iliyopewa. Na ndio maana naambia kweli, mwanadamu leo mchomee pilau, mtengezee pilau.
Tengeze biriani, sijui samaki wa kuchoma, sijui samaki wa nini, lakini ile samaki akose chumvi, ile pilau akose chumvi. Akija akila, mbona haina chumvi? Utamwona mvuta mdomo, yaani kitu kidogo. Mletee juisi hapa, lakini haina sukari. Mbona haina sukari? Lakini vile vitu vikiwa balance, ile akili ni kuona Mwenyezi Mungu anaongea hapa yuko balance, utamwona ataweka pilau kwenye meza, aweka kila nini, pia hata kula mpaka afungue shati, afungue feni, yaani mtu akili namna hiyo. Lakini wewe ameshuka na kuna migoga. Ushangaa una amejaza PK na nini, migoga kama vile mnyama. Jamaa anataka mambo kinyume na hiyo. Kwenye standard yetu Mungu alituumba nayo. Turudini kwenye haya yanakataa. Kwenye Allah alipotuumba yanatukataa wanaume. Na si aina Allah alitaka tuwe nayo. Sasa basi Allah sema kwenye aya tuliyosoma nambari 110 Al-Imran. Allah sema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mmevuliwa, mmetolewa, mmetokana na watu nyinyi, lakini ubora wenu ni kuliko kuamrishana mema. Kwa hiyo utakapokuwa katika ummati Muhammad, miongoni mwa ukitaka ujijue mimi nimebakia kwenye ubora wangu, kwenye ule ubora Allah aliniumba nao nitaka nao, ni uwe na tabia za kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na ndio maana tukaanza vikao hivi, sababu ni vikao vya sifa zetu. Ummati Muhammad ni umma bora, na miongoni mwa ubora wao ni kule kuwa wana tabia za kuamrisha mema. Tukaanza vikao hivi. Kwa Mwenyezi Mungu tunaomba kwanza atujalie tuwe tumeanza na ikhlas inshallah, atulipe na viwe vyenye kuendelea na vilete natija, na Mwenyezi Mungu ajalie tusifanye ila kwa ajili yake inshallah. Sasa hili linatupeleka kwenye kuonyesha kwamba wanadamu hasa Waislamu wanapokuwa hawatakiwi wakose kuambizana mambo mema, pamoja na kula kwao na kazi zao zikiendelea, mabiashara yao yakiendelea, lakini kutakuwa kuna hatari kubwa kama itakuwa hakuna kundi la kuamrishana mambo mema. Sisi Waislamu leo tunadiriki, tukubali, tuvumilia, tukae mahala, tunaona mambo yanaendelea ya kidunia. Yaani kuna baadhi ya sehemu ukiacha baada ya wiki moja ukifika waboni hakuna njia siku hizi kumjengo hapo, mjengo na huku. Mwezi ujao mjengo, hakuna njia kumjengo jengo na huku. Sasa washangaa mambo ya kidunia, mambo yote dunia yanaendelea, lakini mtu anajua ilikuwa kuna madrasa leo, kuna madrasa, ilikuwa kuna hala ya Qur'an leo sisi kuna tahfidhi hapa. Utakwenda miaka nenda miaka rudi, tahfidhi hakuna, madrasa hakuna, mji uko kwanza ndio wazidi kurudi chini. Kama pengine kuna watu walikuwa wakijaribu kujiweka na mavazi ya Kiislamu ya kanzu na majalbabu, baada ya mwezi mmoja ukija ukiona wamerudi kule kule, ukiona kanzu ni mmoja kwa wawili. Hii ni aina tunayotakiwa tunayo Waislamu. Ndio maana tumeanzisha vikao hivi inshallah vya kuamrishana matendo mema. Fanya hili Waislamu na tupeleka kwenye mambo bora, si kwamba ni katika ummati bora wana alama hizo, bali katika ubora wa wanadamu. Mwanadamu yote akitaka ajione afanye jambo bora ni awe ana tabia ya kuamrisha mambo mema na kukataza mambo mabaya. Allah sema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah sema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi kabisa kati ya mazungumzo mengi wanaonong'onezana, mambo mengi wenyewe wanaambizana kama ya kibiashara, ya kujenga, ya kuoa, ya nini, yaani mambo ya kidunia dunia, mambo sio kuambizana mambo mema. Allah sema hayana kheri mambo mengi wanadamu, ila kwenye kheri, mambo yao yenye kheri ni wale watakaokuwa wana tabia za kuamrishana matendo. Akakubali pale, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa, wale wenye tabia za kuamrishana kutoa kwa ajili ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kufanya jambo lolote zuri. Watu wanaposimama na hili wamesimama kwenye kheri. Kwa sababu gani? Limejengwa kwenye mjengo wa kuamrishana. Allah sema illa man amara. Kwa hiyo Waislamu watu watasalia kwenye kheri madamu watakuwa bado wanaamrishana. Sasa kuna mwenzako kuamrisha kwenye jambo la kheri, japo tunaona kuna kazi, mpaka uvumilie, hasa kwenye society ya kuwa watu hawana tabia hizo, wewe ujifanye kama vile mwana wazimu, mpaka uvumilie sana. Hili ni jambo la kheri sana, lakini wengi hawalioni la kheri. Allah sema illa man amara bi sadaqa au ma'rufi, au wale wenye kuamrishana mambo mema kama hivi. Kheri yetu Waislamu sisi yapatikaniwa kwenye kuamrishana mambo mema, au islahi baina nas, au wale wenye kuambizana, au wale wenye kwenda mbio kwa ajili ya kufanya watu waliokosana wapatane, wenye kwenda mbio kwa ajili ya sulhu, Waislamu waliosimama kidete, wanaokuwa msingi wa mbele, wakiona watu wameteta, hawagombi, hawasemezani, hawasalimiani, wakafanya bidii kuwapatanisha, hao ni kheri kubwa sana. Japo wengine itakuwa ni umbea, watu itakiwa kana mambo yao walikuwa waache vile vile, lakini kama watapata kwamba bwana, naona kama juzi ninyi naona hamsemi, uombea huo nzuri, mambo kaja tulia, basi Muislamu unaombea uonekana umbea sana, sivyo? Hii tabia ya Waislamu, kama tunapoona Waislamu wana tabia za kuwa pengine waona hawasemi, na mara ukiangalia kwa uchunguzi wako kuna baadhi ya watu kuna utesi, si haramu kwenda na kujaribu kutaka kuwapatanisha na kujua kuna nini, ili utekeleze miongoni mwa amri hii au islahi baina nas. Allah asema waman yafalu dhalika ibtigha, atakayefanya hilo ama hayo kwa ajili ya kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu, afanye kwa ajili ya Allah. Allah asema fasawfa nutihi ajran adhima, tutakupatia malipo makubwa. Kazi hii wanaume ina malipo makubwa, lakini ni kazi nzito, sababu wengi hatuijui, wengi hatuithamini, lakini ina malipo makubwa. Mwenzako anapokaa jitolee kukuelezea, kukwambia amekusudia malipo makubwa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Waislamu, ilipokuwa hili ni jambo la kheri kwa Waislamu, kimalizia malizia, ukisoma sura Tauba, hizi ndizo zilikuwa alama kubwa za waumini na wanafiki. Miongoni mwa alama kubwa za waumini za wenzetu waliotangulia, walikuwa na sifa hizi. Wao walijua mwenendo huu na wakaenda kwenye barabara hii. Huu ndio mwenendo wa mitume na masahaba zao, na ndio mwenendo za wema waliotangulia. Allah aliposema kwamba hakuna kheri kwa Waislamu wa ummati Muhammad katika mengi wanayonong'onezana, isipokuwa kheri yao au mambo yenye kheri kwao ni wale watu ambao wana tabia za kuamrishana kutoa, wenye tabia za kuamrishana mambo mema, wenye tabia za kufanyiana sulhu. Sasa Allah jalla jalaluhu kwenye hili asili yake ni sifa za waumini, na wenzetu Waislamu wenzetu walipanda sana Uislamu wao uliendelea sana, kwa sababu kila mmoja katika jambo hili la kuamrishana na kuamrisha mambo mema na kukataza mabaya, alikuwa kila mmoja anapojuzwa katika zile ahkamu, kile atakachokijua kwamba ni hivi, yeye atakifanya na hakubali yeye peke mpaka mpeleke mwenzake, lazima atamwambia mwenzake, sawa awe ni mume au ni mke. Ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana ukisoma sura Tauba, Allah akataja sifa za wanafiki kwanza, asema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, wanafiki wa kiume na wa kike, wao kwa wao walikuwa ni wapenzi na ni marafiki. Tabia zao zipi? Asema ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yakbiduna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Allah sema wanafiki wa kiume na wa kike wao kwa wao marafiki na vipenzi. Alama zao ya'muruna bil munkar, wana tabia za kuamrishana mambo mabaya. Ukamwona mtu ana mwenzake maskini, ameona ni mtu hana masala ya uraibu na afutana futana naye, hana masala ya kuvuta sigara, baada ya kumwambia bwana jikaze bwana, sisi bwana tuombe Mungu, sisi tumepotea. Atafanya mpango mpaka amvutishe sigara. Hizi tabia za kinafiki. Mwenzake ana tabia za kula migoka na anatembea tembea naye, pengine mwambie bwana jikaze, vumilia, usipige bwana, atafanya mpango tena wewe, tena wewe, atamontesha. Tabia za kinafiki. Sasa Allah asema hakika wanafiki wa kiume na wa kike wao kwa wao marafiki na vipenzi. Tabia zao kubwa, wana tabia za kuamrishana mambo maovu, yaamuruna bil munkar, wanaamrishana mambo maovu, wayanhauna anil ma'ruf, na wanakatazana, wanazuiana kufanya mambo mazuri, wayakbiduna aydiyahum, na mara nyingi mikono yao ni mifupi, hawatoi, hasa kwa ajili ya nini? Kuwasaidia wenzao au kwa jambo lolote lenye islah, jambo zuri, hawatoi mara nyingi. Sasa Allah sema na nasullaha fanasiyahum, wameyasahau ya Allah na wakamsahau Allah, na Mwenyezi Mungu naye atakwenda wasahau siku ya Kiyama, na amewasahau na atawasahau siku ya Kiyama. Wamesahau amri za Allah na alivyotaka Allah na sheria za Allah na amri za Mwenyezi Mungu zote wamesahau, wachana nazo. Asema innal munafiquna humul fasiqun. Sasa twende kwa waumini. Karatasi hiyo kutoka karatasi hiyo, karatasi ya pili inayofuatia tu Allah akasifu waumini akasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, lakini waumini wa kiume na wa kike si kama wanafiki, Imeharibika, mtu atoka na shilingi zake. Tabia za wanafiki. Waumini tabia yao wanasema, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Angalia sifa za waumini hizo, watamani ziandikwe na wino wa dhahabu. Hizi ni za mtu kuzirekodi. Ukitaka uwe muumini lazima uone sifa kama hizi. Mtu kuzirekodi, alafu ukae peke yako, mara nyingine wewe peke yako ujichallenge, uko na alama hizi. Allah sema wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd, na waumini wa kiume na wa kike wao kwa wao, tuambiwe wenyewe walivyokuwa, walikuwa marafiki wao kwa wao. Tabia zao Allah sema waumini wa kiume na wa kike ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, tabia zao kubwa ni kuamrishana matendo mema na kukatazana matendo mabaya. Hata mwanamke wa kiswahaba, mwanamke wa kisalafi aliyetangulia alikuwa hakubali kumwona mumewe afanye kosa, afanye munkar na atulie kabisa, si kama sisi. Au mwanamume wa kiswahaba wa kisalafi alikuwa hakubali kumwona mkewe afanye kosa na atulie. Sasa sisi angalia sifa hizi kwa wapi? Wao wana tabia, Mungu asema waumini wa kiume walikuwa tabia zao wanaamrishana mambo mema na kukataza mabaya, na wanasimamisha sala wote. Anavyosali mwanamume ndivyo asali mwanamke. Bidii anayofanya mwanamume kuyafanyia kazi mambo ya dini yake na kuifanyia kazi dini Qur'ani yake ndivyo alivyo mkewe. Allah sema wayuqimuna salata wa yu'tuna zakata, kutoa na kutoa mwanamume sadaka au anavyotoa zaka ndivyo mkewe naye maadamu ana uwezo. Kisha akaenda Allah kwenye picha nyingine kali akasema wayutiuna Allah wa rasula. Usikivu wa mwanaume uliokuwa wa masahaba ndivyo usikivu wa wake zao. Wallahi, natamani kama muda ni mrefu niwapigie mfano hapo. Allah akamalizia akasema miongoni mwa sifa za waumini ni wenye kumtii sana Allah na Mtume. Yaani wao hawaendi na kitu akikizoea. Afanye jambo miaka nenda miaka rudi, aje apate leo, aambiwe tu akatenda nini leo tu, utashangaa lile jambo alilofanya miaka 10 pale pale ageuka. Sisi mtu atarudi kisha siku moja tu baadaye tuambia, kwani kuna ubaya gani? Yaani dini sasa imekuwa ipelekwe na rai. Kwani kuna ubaya gani? Sikilieni madhabu mbili katika madhahibu hizi, twendeni. Sasa sisi tutafuta madhahibu, tutafuta nini? Madhahibu ni rai, ni al-arai. Ukisema madhhabu ya Imam Shafi ni rai zake, madhhabu ya Imam Ahmad ni rai zake. Sasa mtu ameridhika sasa, aache Qur'ani, aache Sunna, aache akwali za sahaba, aende na rai. Ikiwa hao wenyewe aimatul ajilla, hao wenyewe maimamu wetu, hao wenyewe pengine rai pia hawakutupatia moja kwa moja, si itirakia. Wanasema mkiona maneno yetu yanakwenda sambamba, yanakwenda kinyume na maneno ya Allah na ya Mtume, acheni maneno yetu, chukueni ya Allah na Mtume. Asema Imam Malik, innama ana basharu ukhti'u wa usibu fanzuru fi ra'yi, madhehebu yake. Mimi ni mwanadamu, ninakosa na ninapata, angalieni rai zangu, yani madhehebu yangu. Fa in wafaka kitabu wa sunna, madhehebu yangu yakienda sambamba na Qur'ani na sunna, fakhudhu, chukueni. Wa in khalafa kitabu wa sunna, yakienda kinyume tu na Qur'ani na sunna, fatruku qawli, chukueni, acheni rai zangu, fuateni Qur'ani na sunna. Asema Imamu Shafi'i, ajma'a almuslimun ala anna man istabana lahu sunnati rasulillah la yahillu lahu an yada'aha liqawli ahadin. Asema walikubaliana wanawachuoni Waislamu wote biitifaki kwamba yoyote atakayeingiliwa na sunna ya Mtume aambiwe jambo hili kisuna ni hivi, jambo hili kisuna amelifanya hivi Mtume, haifai kabisa kuliacha kwa sababu ya kauli ya mwanachuoni. Lakini Imam Shafi asema hivi, Imam Ahmad asema hivi, Imam Malik asema hivi, haifai. Sema Mzee Abu Hanifa, idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi, hayo ndio madhehebu yangu. Ashakumaliza. Kwa hiyo usifuate rai zangu, fuata hadithi sahihi. Usikie Waislamu, hizi ni za akwali za aima, hizi ni za akwali za aima. Kwa hiyo Allah asema ni miongoni mwa sifa za waumini wanamtii sana Mungu na Mtume.
Yaani mtu azoee atakapozoea, akija kiambiwa Mungu asema pale pale apiga mautani, achukua decision mpya, maamuzi mapya, yale yaliyokuwa kitabu yote yameexpire na anayafuta. Huwezi kuamini shekhe, ndivyo ilivyokuwa. Siliwapatia mfano mara nyingine hapa, Waislamu waliswali kuelekea Jerusalem, Baitul Maqdis, ule msikiti ndio unavunjwa sasa hivi kwa miezi 16 au 17 riwaya nyingine. Ilipokuja amri kwamba waondoke kule sasa waelekee Maka, hizi amri, baada ya kuja amri kwa Mtume, masahaba wakaanza kuisambaza. Waislamu wengine iliwapata hii amri wakiwa ndani ya sala, wasomewa hii aya, kad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram wa haythu ma kuntum mahalu shahid fawallu wujuhakum, popote mlipo kuanzia sasa elekezeni nyuso. Kipande hiki cha aya, baada ya maneno haya ilikuwa ni haramu waswali kuelekea kule Maka, hata kama ni kwamba dakika 3 swala ishe. Wengine walikuwa raka ya mwisho. Kiimani zetu, kiuislamu wetu, tulisema hata kumaliza bwana tunaandaa dhuhuri, lakini pale pale sababu aya Allah semaje, wa haithu ma kuntum fawallu, kuanzia sasa ikawa ni haramu tena kuelekea kule. Pale pale walipiga abautani, wakageuka ndani ya swala. Hawa wanaume ni waumini wa kiume, waumini wa kiume, yaja amri wanamtii Allah pale pale, Allah sema wayutiuna Allah wa rasulahu. Wanawake nao mfano ni mingi, na wapiga mmoja mmoja tu ili tuone upeo na daraja na umuhimu wa wema waliotangulia. Miongoni mwa utiifu mzuri wa wanawake kwa Mola wao na mtume wao, siku iliposhuka amri ya wanawake kuvaa hijabu, jilbab, kujistiri, wakiwa walikuwa wakivaa stara zao, lakini za kizama zao, za kitamaduni zao, za kimila zao. Hii amri ilipokuja, Mtume aletewa amri, ilikuwa wanawake, baadhi ya wanawake kutoka wakiwa wengine ni wake za Mtume, wameenda kutafuta kuni. Walikuwa na desturi kama hii ya baadhi ya miji yetu ya kwenda kutafuta kuni, hasa masala ya alasiri kama hivi. Alasiri wakimaliza, wanawake hao nyuma wanaenda kwenye maji au kwenye kuni au kwenye mboga. Desturi hizi zilikuwa mpaka zama za Mtume. Wake za Mtume siku ile amekwenda tafuta kuni, akiwemo Aisha. Aya yashuka Madina, yashuka aya kwamba ni haramu sana mwanamke kuvaa au kuonyesha mwili wake, sehemu zake ambazo zimekatazwa. Allah asema, ya ayuha nabiyu kul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yudhin. Aya hii iliposhuka na aya nyingine, wanawake wengi walikuwa hawako mji Madina. Sasa ilikuwa zikiteremka aya kama hizi, kuna watu walikuwa wakisambaza, si kwa simu, kishaangalia wenzetu walikuwa na Madina kwenye bajaji yao, watu walikuwa wakisambaza na wanyama, mtu kwa farasi, huyu akaenda huku, huyu enda huku, huyu enda huku, wanapiga farasi mbio. Sasa wakifika mahali kwenye vijibika, wanawake wanasoma ile aya kenda mpaka kwenye mji. So kwa Aisha asema, Aisha walikuwa wameenda kutafuta kuni, mara na tamaki wanamuona sahaba waja mbio na farasi wake, na huko wasoma aya hii, wakisikiliza ile aya ya ni haramu tena. Wa kulli lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa la yadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna au abaihinna au abai. Aisha asema ile aya baada ya kusikia, wale wanawake wote walikuwa kwenye kuni walianguka kifudifudi, walianguka kiusouso, sababu wanaambiwa ni haramu tena kuonyesha maumbile yao. Si wako porini hawa walikuwa sawa sawa, basi kutoka nyumbani, sababu hawana mavazi kule, lakini haramu kuonekana watendaje majumbani. Walianguka kifudifudi. Asema ilipoteremka aya hii tulianguka kifudifudi, wakabidi wakate nguo zao, walikuwa wamefunga nguo kwenye viuno za kufungia kuni. Asema shakakna murutihinna fakhtamarna, tulikata nguo zetu tukazifunga usoni, tukazifanya mashungi, wakajifunika, wakawa wanakuja majumbani kibubuyubu. Sababu aya imeshuka, hawapati tena kuonekaniwa wake za Mtume hao na wema waliotangulia. Wewe mkeo mpaka ajue aya ya hijabu au dada yako au mama yako namna gani mpaka sasa? Lini alikosea njia kwambia ah, basi tafuteni jilbabu lini? Tuna uchache sana wa kumtii Allah na Mtume. Sasa Allah tuambia wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf.
Wa kiume waliotangulia na wa kike walikuwa wao kwa wao ni marafiki, mandugu, na ilikuwa sifa zao udugu wao mkubwa ni kuamrishana mema, si kusengenyana na kuzuliana na kuchunguzana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mwanamume wa kisahaba alikuwa anaiti kama atapata mazungumzo msikitini mageni mapya, mafunzo, akifika nyumbani hakai mpaka waambie wakeze, amwambie mkewe, awambie kwanza wale watu wake. Wewe kupata faida na wajua hasa kule nyumbani watu hawajui. Ni sunna hilo, hutoambia watu wako wala wenyewe hutoifanyia kazi. Uislamu unafahamu sasa. Wenzetu wakipata mazungumzo tu, mafunzo, akifika nyumbani wafunza watu wake. Vile vile sambamba na waumini wa kike akipata mafunzo, maelekezo ya dini, akifika nyumbani atawaambia wenzake, mumewe au ndugu zake. Kwa hiyo walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wanaume, nikimalizia mazungumzo haya, ilikuwa lengo kubwa ni kuelezana umuhimu wa vikao kama hivi. Kwanza ni kitu Allah anatutaka tuwe nacho, na ni miongoni mwa sifa za ummati Muhammad, na ni miongoni mwa sifa za waumini wa kike na wa kiume. Riwaya isimulia Abu Huraira inda Muslim, sema Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam, man nafasa an mu'mini kurba min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, atakayemuondolea mu'mini hapa duniani uzito wowote, shida yoyote duniani, Allah naye atamuondolea mu'mini huyo shida yake nzito siku ya Kiyama. Waman yasara ala mu'sirin, na atakayemfanyia wepesi Muislamu mwenzake ana uzito, amfanyie wepesi mambo yake yawe mepesi, apate kitu kwa urahisi, yasara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, naye Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mtu huyu hapa duniani na akhera. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na atakayemsitiri Muislamu mwenzake, si kumuumbua, kumdhalilisha, kumtangaza, atakayemsitiri Muislamu mwenzake Allah naye atamsitiri hapa duniani na kesho akhera. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu siku zote yupo kwenye kumsaidia mja maadamu yule mja atakuwa anamsaidia ndugu yake wa Kiislamu. Wewe kila ukichukua dhamana ya kumfanyia kitu Muislamu mwenzako, Allah naye atakufanyia kama kile kile. Hili na malipo makubwa Uislamu. Kile unachofanyia Muislamu mwenzako chochote, Allah naye anakufanyia. Sasa angalia wewe ufanyie Muislamu anakufanyia Mwenyezi Mungu, huoni uzito, huoni ubora huu? Mwisho akasema salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Akasema wamajtamaa qaumun fi baitin, mahal shahid, wamajtamaa qaumun fi baitin, wa fi riwaya wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah, na hawatokaa hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatiluna kitaba Allah, lakini mkao huo wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu, na wanafundishana, wanapeana mihadhara, ila isipokuwa katika mambo matatu au manne, nazalat alaihim sakina, watateremkiwa na utulivu wa kimungu wa hali ya juu, wa ghashiyatuhum rahma, na watafunikwa na rahma ya Allah, wa hafadhum malaika, na malaika watawazunguka watu hao, watazungukwa na malaika, wa dhakarahumullah fi man inda, na Mwenyezi Mungu atawataja watu hao hapo walipokaa na wale Mungu alionao huko. Faida nne hizi zapatikaniwa kwa watu waliokaa kwenye kikao wanaosikiliza mawaidha, au waliokaa kwenye kikao wanakisoma kitabu cha Allah, wanafundishana kitabu cha Allah. Ubora ulioje waumini huyu, wanapata utulivu wa Allah, wanafunikwa na rahma ya Allah, wazungukwa na malaika, mambo mazito mazito matupu. La nne, Mwenyezi Mungu huwataja watu hao. Hebu hii nne kidogo tumalizie hili kwenye nyumbani. Allah aliahidi kitambo Qur'ani hii ikishuka, Sura Bakara aya nambari 154, asema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Unapokuwa kwenye kikao ima wamtaja Mwenyezi Mungu kwa mawaidha, kwa nini mmekaa mtaja Lafadhi za Qur'an lazima tujue maana yake. Mfano, mwanadamu kumswalia Mtume Muhammad kusudia nini? Na malaika kumswalia Mtume kusudia nini? Na Mwenyezi Mungu kumswalia Mtume kusudia nini? Haya mambo kwa tofauti, maana yake tofauti tofauti. Sasa Mwenyezi Mungu kumtaja mja kusudia nini? Sisi kumtaja Allah, kusoma Qur'ani, kufanya adhkari, kupeana mawaidha kama hivi, kutaja jina lake, na Mwenyezi Mungu kututaja sisi. Makusudia Allah sema na mimi nitajeni na mimi nitawataja. Na ikaja hadithi al-Qudusi inda sahihi Bukhari wa Muslim ya Abu Hurairah, Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema ana inda dhana abdi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, sema Allah, mimi nipo kwenye dhana ya mja, vile anavyodhania nitakuwa vile vile. Ndio mara nyingi tukwambia Waislamu tuwe na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Utakavyomdhania Mwenyezi Mungu itakuwa hivyo. Mimi naona sisamehewa mimi. Hata nikiomba madhambi sisamehewa. Yaani dhana mbaya mbaya. Allah sema mimi kwenye dhana ya mja vile anavyonidhania, na mimi niko pamoja naye anapotaja. Asema Allah, fa in dhakarani fi nafsi, atakapomtaja yeye peke yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja peke yangu. Ukimtaja Allah peke yako, basi wasoma Qur'ani, wafanya adhkari, watoa mawaidha, lakini peke yako Allah atakutaja peke yako. Na asema in dhakarani fil mala'i, na akimtaja kwenye mjumuiko, akimtaja katikati ya watu, akiwa yuko na watu, dhakartuhu fil mala'i, na mimi nitamtaja kwenye watu bora kuliko hao. Kwa hiyo jamaa, kuna ofa na kuna wengine wana baadhi ya tabia maskini, hawezi kumtaja Mwenyezi Mungu mbele za watu. Hata mtu kuchemoa mbele yake, mtu akichemoa mbele yake, ile dua ya kumwombea lazima utaje Mwenyezi Mungu. Utakapomwombea dua na kujua umemwombea kwa sauti ya wale wakasikia, Allah naye atakutaja, sababu ushamtaja. Akichemua yarhamukallah, umtaja Allah mpaka watu kuangalia, naye ajibu yahdikumullah. Sasa utakaposema haya kama kuna watu uyaseme kutoka kwa watu wasikie, Allah naye anawataja mbele zake, na pengine unaogopa. Sasa unapokuwa na tabia za kumtaja Allah, vile vile utakavyomtaja naye anakutaja. Tunasema atakaponitaja mbele za watu na mimi namtaja mbele za watu, fi mala'in a'la wa afdal minhu, namtaja kwa watu bora kisha bora kuliko wale. Allah kutaja kwa malaika na utaji wa Allah kwa waja wake. Wewe kumtaja Mwenyezi Mungu si kufanya adhkari, kusoma Qur'ani, na yeye kutaja wako kufanya nini? Wanasema masalafu, wa dhikrullah li abdihi athanauhu inda al-mala'i al-a'la, utaji wa Allah kwa waja wake ni kumsifu mja huyo akiwa na malaika wake. Allah akusifu Sheikh Abdullah, malaika wako mbona fulani bwana Sheikh anitaja mbele za watu, wala hauni aibu Sheikh anitaja mbele za watu. Yeye akutoka malaika bora mpaka malaika wajua umetaja, si bora huu wewe umempata mtaja mwingine kwa duniani maskini, akutaja kwa Jibril, wa kuna Mikail, wa kuna Israfil, malaika wazito. Wewe bora wenzetu, tunasema mazungumzo haya, wenzetu ila kwa Mungu amtaje mbele za malaika walikuwa likimpa furaha pakalia. Ubay bin Ka'b siku nyingine, mjua nyinyi ndiye alikuwa miongoni mwa waliohifadhi Qur'ani, miongoni mwa masahaba waliohifadhi Qur'ani kama Mu'adh bin Jabal, Salim Maula, mawajua nyinyi, Abu Musa al-Ash'ari, Ubay pia. Sasa Ubay miongoni mwa masahaba waliohifadhi Qur'ani akapata zawadi ya juu, akawa ni miongoni mwa masahaba wanaomsikiliza Mtume, Mtume akisikiliza hifadhi yake na Ubay bin Ubay. Sasa siku nyingine iliposhuka suratu Bayyina lam yakuni, Mtume alipofundishwa na nini Jibril nini, akaambia hii sura nenda kaisome. Alipofundishwa na Mwenyezi Mungu akamwambia aende akaisome.
Yeye alimuuliza Mtume, huyo Mwenyezi Mungu ametaja jina lako? Alikuwa yeye ameniambia Mungu alimtaja jina kwa Ubay hapa. Wewe unaje Mwenyezi Mungu akutaja? Afai kwa ametaja jina langu, ambayo ametaja. Mungu kitabu tu na Mungu ndio kwa Mungu. Ametaja. Sasa kwanza ni Mungu kitu Ubay. Aya wanasi atukali. Aya waza ni Mungu. Tena na ni mtume. Ubay alimuuliza Mtume nabii, amenitaja akasema samani bi ismi, ameniambia Ubay mpaka jina lako linajulikana mbinguni. Sasa angalia wenzako julikana mbinguni, wao julikana baba, julikana mishiboko ndio basi kuna nini? Mpaka ya kwa watu unaona mishiboko. Ni maana. Lakini kwa fulani apita kwa dirisha akaja Muhammad. Yani ndiye mkewe mimi. Anafanya sasa mgonjwa nini? Ndio ya mkono. Wengine nao wanatembea kwa wenzao sana. Na kupaka mafuta mguu watu kupata mkono. Wallahi Mungu afafie bwana. Bwana. Ni bunge. Bado kusaidiana. Baadhi wa kumanya Yesu kwa matano. Sasa wenzako waaminiwe na Mwenyezi Mungu Sheikh. Allah mtume nenda kwa akakusikiliza Qur'an. Mpaka asema amenitaja na jina langu. Wacha hayo, kuna majina pale duniani yalitolewa na Mwenyezi Mungu. Kuna Yahya, Yahya ni jina kutoka mbinguni. Aambiwa Zakaria, inni ubashiruka bighulami ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia, na kupata mtoto wewe Yahya hajawahi kutajwa duniani na jina hilo limetolewa na Allah. Kuna majina duniani ndio tajia mara siku nyingine duniani yametajwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mtu kwa jina na Mwenyezi Mungu radhi. Wewe aje mtu pengine umezaliwa hapa, pengine mtoto amezaliwa alafu apite Mama Samia aseme atazaliwa mimi nimekuja huyu mwenye Samia, basi kwa kazi amtaje rais, amtaje mwenyewe, amtaje rais. Aya